Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 75 ya watu hukutana na changamoto kubwa ya kiakili angalau mara moja kila mwaka, ikiwa ni pamoja na msongo wa mawazo, shinikizo la kazi na mahusiano yenye changamoto. Hii ina maana kuwa kila mmoja wetu kwa namna moja au nyingine anakutana na changamoto zinazohitaji uimara wa kiakili ili kuvuka salama. Bila ukomavu wa akili, changamoto hizi zinaweza kutusababishia kupoteza mwelekeo na kujihisi kushindwa mapema. Ukomavu wa akili au mental toughness ni umuhimu wa mtu kuthibitisha hisia, fikra na tabia zake anapokutana na mazingira magumu. Kwa maneno rahisi, naweza kusema ni namna ambavyo akili yako inavyoimarika na kuistahimili vikwazo vyote ili kuhakikisha unafikia malengo yako kama ambavyo ulikusudia. Katika somo la leo, tutajadili mbinu rahisi na muhimu za kuboresha ukomavu wa akili na kwa nini ukomavu ni msingi wa mafanikio na ustawi wa mwanadamu. Mimi ni Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network. Karibu kwenye somo muhimu sana, jinsi ya kuboresha ukomavu wa akili na kuangalia umuhimu wake kwa mwanadamu. Jambo la kwanza, kujenga msimamo na uvumilivu. Mara nyingi changamoto zinazotukumba zinaweza kutusukuma kujihisi hatuwezi kabisa kushinda. Njia moja ya kuimarisha ukomavu wa akili ni kujenga msimamo na uvumilivu. Badala ya kukata tamaa unapokutana na vikwazo, jifunze kuvishinda na kuweka malengo madogo madogo. Kila unapofikia hatua moja au unapoivuka hatua moja, unajenga imani na nguvu za kuendelea mbele zaidi. Hii inakusaidia kuona kila changamoto kama fursa ya kujifunza na kukua kiakili. Jambo la pili, kubadilisha mtazamo wa fikra. Watu wenye ukomavu wa akili wanajua jinsi ya kuona changamoto kama fursa badala ya mizigo. Kubadilisha fikra zako ni njia muhimu ya kuboresha uwezo wako wa kiakili. Jaribu kujifunza kuona upande chanya wa kila hali, hata wakati wa matatizo makubwa. Hii itakusaidia sana kushughulikia hali kwa njia yenye nguvu na kukusaidia kuwa na mtazamo chanya zaidi ambao unalenga suluhisho badala ya kuangalia tatizo tu. Jambo la tatu, kuweka malengo ya muda mfupi na muda mrefu. Wakati mwingine watu hukosa uvumilivu wa kiakili kwa sababu wanakosa malengo ya kuelekea. Malengo yanapokuwepo yanasaidia kutoa mwelekeo na nguvu ya kusonga mbele. Kuweka malengo ya muda mfupi na muda mrefu kunasaidia kufuatilia maendeleo yako na kuhisi furaha kila unapopiga hatua. Malengo haya yanapowekwa kwa usahihi na kuzingatiwa, yanasaidia kukuza hali ya kujiamini na kuweka akili yako katika mstari wa mafanikio. Jambo la nne, kujenga tabia ya kudhibiti hisia. Hisia zisizodhibitiwa vizuri zinaweza kuwa kikwazo kikubwa cha ukomavu wa akili. Watu wenye ukomavu wa akili wanajua jinsi ya kudhibiti hasira, hofu na huzuni, na badala yake hujikita zaidi katika fikra chanya pekee. Unapohisi hisia hasi zinaanza kukuelemea, jaribu kuzipumzisha kwa njia kama vile kuvuta pumzi kwa utulivu au kufanya mazoezi. Kwa kudhibiti hisia zako, unapata uwezo wa kupambanua matatizo kwa njia yenye busara zaidi. Jambo la tano, umuhimu wa kufanya ibada na tafakari zaidi. Kufanya ibada na kutafakari kuhusu maisha yako vina nguvu ya kipekee ya kukuongezea ukomavu wa kiakili. Hivi sio tu vinakusaidia kuwa na utulivu wa ndani, bali pia vinakuza uwezo wa kufikiri kwa kina na kuchanganua mambo kwa upana zaidi. Tafakari inasaidia kuimarisha ujasiri na kukuza uwezo wa kufikiria kwa umakini bila kuwa na msongo wa mawazo. Jambo la sita na la mwisho, kudumisha afya bora. Afya bora ya mwili inachangia sana katika ukomavu wa akili. Lishe bora, kulala usingizi wa kutosha na mazoezi ya mwili yanaongeza sana uwezo wa kukabiliana na changamoto za kimaisha. Mwili unapokuwa na nguvu na afya, inakuwa rahisi kwa akili kudhibitiwa na kuwa imara. Epuka vyakula vyenye sukari nyingi na kukesha usiku, kwani vitu hivi vinaweza kuathiri vibaya uwezo wako wa kiakili. Ukomavu wa akili ni muhimu kwa sababu unasaidia kuhimili changamoto za maisha na kuendelea kuwa na nguvu ya kufikia malengo. Watu wenye ukomavu wa akili wana uwezo wa kutambua mipaka yao, lakini hawakatishwi tamaa na vikwazo vya muda mfupi. Wanajua jinsi ya kukabiliana na msongo wa mawazo, kudhibiti mihemko na kuchukua hatua zenye mantiki hata pale ambapo kuna shinikizo kubwa zaidi. Kwa kuongezea, ukomavu wa akili husaidia kuimarisha mahusiano na kuondoa hali ya kutegemea sana watu wengine. Mtu aliye na akili imara hujua jinsi ya kujitegemea na pia husaidia watu wengine kwa moyo mkunjufu kabisa bila kuathiri ubora wake wa maisha. Watu hawa wanaweza kufanya maamuzi yenye ufanisi, kuweka vipaumbele na kushinda vikwazo vyovyote kwa urahisi. Katika dunia iliyojaa changamoto, ukomavu wa akili ni moja ya silaha muhimu sana kwa mafanikio na furaha ya muda mrefu. Kumbuka kuwa ukomavu huu hauji kwa mara moja, bali unahitaji kujituma, kujifunza kila siku na kuchukua hatua za kuimarisha akili yako. Zingatia mbinu zote tulizojadili kama kujenga msimamo, kudhibiti hisia, kubadilisha mtazamo na kufanya mazoezi ya mwili na akili kwa pamoja. Kwa kuimarisha ukomavu wako wa akili, utaweza Kukabiliana na changamoto yoyote unayokutana nayo katika maisha kwa ujasiri na kwa uhakika. Kumbuka, akili yako ni nguvu yako kuu, na kuikuza ni hatua ya kwanza kuelekea kwenye maisha bora zaidi. Niandikie kwenye comment kile ambacho umejifunza kwenye somo la leo, na pia usisahau kushare somo hili kwa watu wengine. Mimi ni Ezden Jumanne na hapa ni Success Path Network, each one teach one.